Unaangalia Sabikha TV Online, pamoja katika kheri.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, tumepata nafasi pia kuzungumza na maimamu wa misikiti mbalimbali katika kata hii ya Kitunda ambao wamefika hapa kwa ajili ya kufanya usafi katika hospitali yetu ya Kitunda, na wana mawili matatu kuzungumza, kutoa shukurani kwa viongozi mbalimbali ambao wamekusanyika hapa kwa ajili ya kufanya hivi. Naam, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sisi tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, muweza wa kila jambo, ametuafikisha baada ya kupata habari katika misikiti yetu. Na sisi tukashiriki pamoja na waumini wetu kwa ujumla. Sisi hapa ni maimamu, mimi nazungumza nimetoka katika Masjidi Miraji Kitunda Lelini. Nimefurahi sana kupata nafasi hii kuja kushiriki katika zoezi la kufanya usafi katika hospitali yetu ya Kitunda. Kwa mpaka sasa tuwashukuru na wale ambao wote wametutangulia kutualika, Mungu awalipe kheri, na ni viongozi wetu wa BAKWATA, Mungu awalipe kheri sana, kwa sababu ni jambo zuri la kufanya ushirikiano. Mambo haya ni katika Uislamu yanafaa kushiriki, mambo mazuri yenye baraka ndani yake, kwa sababu ni mambo ya kijamii. Kwa hiyo yana faida kubwa, na tuzidi kushirikiana hivi hivi, hatimaye tuonyeshe ule ushirikiano ni jambo zuri sana.
Pengine wito wako sasa ni upi kwa jamii ya Kiislamu na jamii ambao wao hawajapata nafasi kufika katika eneo hili hapa, pengine wamepata mwaliko lakini hawajafika hapa. Je, wito wako ni upi kwao?
Mimi nasema tu kwamba watu ambao hawajafika kwamba tuwachukulie tu ni udhuru wa binadamu, kwa sababu mwanadamu hakosi udhuru, lakini wakati mwingine ikitokea jambo hili basi tunakuombeni wa wenzetu tushirikiane, mambo yana faida kwa sababu ni mambo ya kijamii, tutokeze kwa wingi, tusiache kufika kwa sababu ya maslahi ya jamii.
Nakushukuru sana.
Asante.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, tukiwa bado tunazungumza na maimamu ambao wamefika hapa, kama unavyoona wana zana zile za kufanya usafi na wameshiriki kwa vyema kabisa. Lakini pia tunaye ndugu yetu hapa imamu, atueleze ametoka wapi na msikiti wake ni wapi, lakini pia aelezee kiki ambacho kimefanyika hapa kwa jamii ya Kiislamu ina tija gani, na kwa wale watu ambao hawajafika hapa pia anawashauri nini ili waweze kushiriki katika mazingira ambayo yanastahili. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa jina anaitwa Shaban Umar, ni imamu mkuu wa Masjidi Jabal Hira Kitunda Relini. Na inshallah tumefika hapa kwa ajili ya kutekeleza wito wa shekhe wetu wa mkoa ambaye yeye ndiye aliyetoa agizo hili kwa siku ya leo na siku zinazoendelea, maimamu wa misikiti mbalimbali kukusanyika katika maeneo ya jamii kwa ajili ya kufanya usafi. Sasa inshallah na sisi baada ya kulipata hili tukaona ni bora kumuunga mkono shekhe wetu wa mkoa ili kutekeleza yale majukumu ambayo ametuachia sisi kama maimamu kwa kushirikiana pamoja na waumini wetu. Kwanza kabisa ni waombe maimamu wenzangu, hili pia litatupelekea sisi kukumbuka mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ni jambo ambalo halifanyiki misikitini peke yake. Kwa mwaka huu shekhe wetu wa mkoa ameamua kulitangaza zaidi kufanya usafi sisi maimamu na waumini wetu katika sehemu hizi za kijamii, mahospitali, masokoni na sehemu nyingine. Lakini pia ni waombe waumini pamoja na maimamu wenzetu ambao hawajashiriki katika kipindi hiki, basi inshallah tujitokeze kwa wingi ili mwakani tuweze kuwa wengi zaidi. Hii itapelekea watu wengi kutambua kwamba leo watu wanafanya usafi ni siku ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Sabikha TV, hao ni maimamu ambao wamezungumza kwa ufupi zaidi kuhusiana na joint yao ambao wamefanya hapa kwa ajili ya kuweza kufanya usafi katika sehemu hii ya hospitali, lakini pia ni si mwisho, bali wanahitaji kuendelea na sehemu zingine kama vile mashuleni na masokoni. Ni jambo zuri zaidi ambalo Sheikh Mkoa wa Dar es Salaam Sheikh Walid amewataka viongozi wa dini ya Kiislamu katika kata mbalimbali kuweza kulitimiza hili. Ni sababu ya kuelekea katika siku ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inategemea kufanyika tarehe 27 sawa na mwezi 12 mwezi huu, mwezi wa 9. Lakini pia kwa mkoa wa Dar es Salaam itafanyika pale maeneo Mnazi Mmoja. Kitaifa yanafanyika katika mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi yetu ya Tanzania.